Hamna, mimi sikuwa natumia punga.
Kweli kabisa.
Na pia mbele ya Mungu. Ni Mungu tu. Useme tu kila siku alikuwa ni sawa sawa. Ya. Kristo niingie kanisa la Katoliki. Ila naona tu.
Unaona kabisa juu sio.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani, kwa majina naitwa Sister Glory. Nyuma kamera kuna mzee Baba the King, mnyama sana. Ya leo niko na dada maarufu sana mpaka mbili kwetu. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliza Grace.
Umeolewa?
Bado.
Unasubiri nini?
Lakini nasoma.
Ukimaliza masomo ndo unapanga mpango wa kuolewa?
Hapana.
Kwani yani wewe utaolewaga kabisa?
Ngoja natafuta kazi kumaliza masomo.
Sasa ukipata kazi?
Ah. Maisha baadaye.
Ya vizuri sana. Sasa unaweza kutuambiaje kwa ile picha ambayo umeigiza na Kifaru?
Ile?
Yeah.
Sasa kuambiaje? Kwani mmeonaje?
Mi ile picha nimeona iko vizuri sana. Naona ulikuwa muyumbe. Sasa unaweza kutuambiaje hapo?
Ya, wajua si msanii anapasha tujaribu kila sehemu. Na pale vile tulikuwa najaribu tu kama tutaweza kukaweza.
Ya, nimeona mmeweza kabisa. Sasa mwenyewe alitoa ile maono eti muigize hivyo, na ilikuwaje? Kifaru kuchague tu wewe, ilikuwaje?
Sijui. Ye mwenyewe brother Kifaru, ye mwenyewe amekuja nyumbani, akaja kunichukua eti nisaidie kwanza hapo. Akasema basi poa brother. Wale tena isitoshe ndio turu yangu ya kwanza kutumika na kaka Kifaru. Na tukatumika naye. Mungu akasaidia ikatrendi. Yeah, tunapaswa kumshukuru Mungu.
Ya, kwenye movie ile alikupatia sabuni au?
Alinipa.
Unaweza kutuambia?
Ya, alinipa kama shilingi 20,000 tu.
20,000 tu, mwigizaji maarufu kama wewe, uende usaidie mtu akupatie 20,000.
Ya, inawezekana si ni brother.
Kwenye kazi kwa ajili ya brother.
Hamna. Wapasha msaidie brother yako bwana. Wakati wa shida ndio mtu anajuaga.
Ni vizuri sana. Ni vizuri. Sasa hivi tangu ulitoa ile movie we na Kifaru na hadi hivi ushatoa ingine movie au?
Bado, lakini najua anaandaa nyingine.
Na wewe na utaigiza hiyo?
Najua Valentine Day.
Yeah.
Najua ataigiza na ashanialika kifupi.
Yaani siku ya Valentine Day mtaigiza kabisa?
Eh.
Inahusiana na nini hiyo siku ya Valentine Day?
Ah, inahusiana na wapenda nao.
Ah, inahusiana na wapenda nao. Yaani na wewe na utakuwa na nani? Na wakwako. Ah, unasema bado ungali mwanafunzi, si ndio?
Eh.
Ni vizuri sana. Sasa mbona mwaka jana hujachukua tunzo? Tatizo ni nini?
Ah, tatizo kweli, kusema kweli mimi sina simu, sina simu kubwa, ila ningekuwa na simu kubwa na mimi ningeomba tunzo.
Ila una uhakika kabisa ungepata, ungetoka mshindi wa kwanza?
Ndio.
Unajiamini kabisa mpaka utoke mshindi wa kwanza?
Ya, najiamini. Najiamini tu sana.
Yaani hivi kambini wewe ndio wa kwanza kabisa kwa waigizaji wa kike?
Hamna. Mimi si wa kwanza. Maana kwa uigizaji wa kike mimi naweza kuwa kama wa katikati ama wa mwisho.
Hapana, juu kwa maana wewe unavuma sana kambini. Ambao wanaigiza mu kambini na wewe umo. Unaweza kuwa ni wa kwanza.
Hamna. Mimi siwezi shinda Jackie, siwezi shinda Kaluta na wengine. Hamna.
We ni wa kike au ni wa kiume, wewe unaweza kuwa ni wa kwanza.
Wa kike?
Yeah.
Wako wengi.
Hamna. Hakuna mwigizaji wa kike kama wewe.
Hapo sijui sasa.
Hamna. Mtu inabidi ajiamini kabisa. Mtu inabidi ajiamini.
Ya, mimi najiamini kwa nafasi yangu, ndio nakwambia hivi. Tunaweza kuwa katikati ama wa mwisho. Ila mimi siwezi kuwa wa kwanza.
Kweli kabisa.
Kweli.
Ya, mbona gisi ulikuwaga mbele na hivi ushakuwa tofauti. Mbele kwa ukipita tu sehemu Daily Daily, lakini hivi umeshuka sana. Tatizo ni nini?
Sijui tatizo.
Unaweza kutuambia vizuri, kunaweza kuwa kuna tatizo maana ukipita tu maeneo Daily ule, ukipita maeneo Daily za ule, lakini gisi uligiza movie za nyuma na hivi ushakuwa tofauti. Au ponga imepungua nini? Tuambie ukweli.
Amna, mimi sikuwa natumia ponga.
Kweli kabisa.
Na pia mbele ya Mungu. Ni Mungu tu. Useme tu kila siku haikuwa ni sawa sawa. Ya. Huu mwezi utatokea hivi, ile nyingine. Ama huu mwezi utatokea wakati wa shida, ile nyingine mwezi tuna ni furaha. Kwa hiyo kila mwezi kwa sawa sawa. Jinsi unaona ngai chini sana ngai kinapoa. Ndio Mungu anapenda. Tena siku Mungu atapenda kuniinua, unaona tunainua tena.
Ya, ni vizuri sana na bidii yako. Inabidi ufanye bidii sana. Unajua mtu kuwa maarufu sana, inabidi na wewe bidii yako kwanza ya kufanya zoezi. Na inakuwa ni zoezi, kuigiza nasi ni zoezi.
Ya, ni zoezi, msanii hawezi kamilika bila zoezi. Ya. Na mimi nitajitahidi kwanza, nikapa nijitahidi sana nipate kwanza simu kubwa. Nikipata tu simu kubwa, naona mambo itakuwa sawa.
Yaani ukipata simu kabisa ndio utakuwa maarufu kabisa duniani nzima.
Nitajitahidi.
Ya, bona kwenye picha ile kaka Kifaru alitoka nje akaanza fanya umbea, ndio wana maombi ndio wanastahili kuwa vile au?
Si pale hatujui. Ila alitaka kuonesha kuko baadhi ya chumba maombi kuliko kufuata maombi, lakini wanafuata umbea. Ila mimi siwajui, ila tu walitaka kuwaonesha kwa kila chumba. Tunaona mtu fulani anaenda kwenye maombi, hata kanisani yepo. Unaona mtu fulani anaenda kwenye kanisani, lakini kumbe yuko anakujionyesha tu mavazi. Yeah. Na nyuma anapenda kuonesha sema hapa huu mama chumba sio vizuri kivile na haifai vile. Kama unakuja kwenye maombi, fuata maombi, wakuombee na unatoka wapi? Unaenda nyumbani. Ukitoka maomboi unaenda kwenye maombi makuombee. Hapana kufuata tena umbea. Umbea sio vizuri jamani. Kajua pale nyinyi sehemu mtu, tuseme kanisa nyingine.
Hivi wewe unasali kanisa mpaka useme eti kuna watu ambao wanaenda kanisani, wanafuata wanaenda tu kuonyesha mavazi? Ushawahi kuingia kanisa wewe?
Ya, mimi ni Mkristo, naingia kanisa Katoliki. Ila naona tu.
Unaona kabisa juu sio rahisi mtu kusema eti mtu anaingia tu kanisani eti kwenda kuonyesha mavazi, au mama wa maombi, chumba cha maombi, anaenda kwenye maombi eti anze fafa umbea. Sio rahisi. Maana naona fahamu labda na we ni mama wa maombi, kwa maana kwenye mvio ulikuwa mtumishi.
Amna, mimi sio mama maombi ama sio chumba maombi. Ila tu tunataka kuonesha mfano. Yeah. Na mimi sikusema seme kama nawajua watu, siwajui. Ila tu brother amekuja kuniita na akaniambia cheza sehemu fulani. Na ndio kama hivyo, sio umepaona. Na ndio tumecheza.
Ya, ni vizuri sana. Sasa mbona siku hizi we na kaka Jackson mbona muendelee tena kutoa movie? Tatizo ni nini?
Sijui. Sijui tatizo. Ila kwangu mimi sina tatizo, ila sijui kwake. Yeah.
Ila yeye anaendelea kutoa movie.
Yeah, nasikia sema ametoa movie. Nasikia ametoa movie tena. Kwenye hiyo movie nasikia kama kwa jina langu, nasikia tu kama kajua watu wako kuniambia eti oh, Jackie ametoa movie lakini jina ipo yako, lakini kwenye kasha haupo. Ni mtu mwingine ila jina ipo. Sasa sijui kama itakuwa surprise ama tuandaliaje. Nasema mimi sijui. Kwanza hivyo ndio mimi kuja kujua hivyo. Yeah.
Sasa ikakuaje aandae movie atoe jina lako bila kushirikisha wewe mwenye jina?
Yeah, sijui maana humu duniani sio Eliza mimi mwenyewe. Yeah. Maana hao watu wanafikiria ni mimi tu, lakini sio mimi mwenyewe. Eliza ni watu wengi. Yeah.
Ya, ni vizuri sana. Saa unaweza ukaambiaje wandugu watazamaji wako, washabiki wako, unaweza ukaambiaje?
Ah, mi naweza waambia tu nashukuru sana tena nashukuru na Mungu azidi wabariki juu ya jinsi kwa nisupport, jinsi biko na nisupport na ndio kwa niongeza mwangaza, wanifungulia mwangaza wote.
Ya, ni vizuri sana. Inabidi ujitahidi sana kwenye mazoezi ili ufocus sana. Na mimi Mungu atakusaidia na usikuwa unalilia simu.
Yeah.
Hivi mtu akijitokeza tu eti akununulie simu?
Eh, jamani nitashukuru tena maana mtu kila siku usiku na mchana nakuwa namshukuru, nakuwa namwombea kwa Mungu.
Na gizi kwa mama Muyumbe na hivi vitambaa jamani. Unakuwa unamwombea Mungu kabisa.
Maana kila siku naambia Mungu muangalie baba, kama ni baba kama ni mama, muangalie kila sehemu.
Ya, ni vizuri sana ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, ulikuwa pamoja nasi na mpaka sisi tumefikia kipindi hiki. Niko na dada maarufu sana aitwa Dada Eliza. Nyuma kamera kuna mzee Baba The King Santo. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike ili kupata vitu vizuri kwenye TV letu la Abedi TV Jicho la Nyumbani.
Abedi TV, jicho la nyumbani.